Karibu tena kwa mara nyingine, ninakukaribisha. Ni siku mpya Mungu ameiumba, ametupa kibali cha mimi na wewe kuweza kuifikia. Ndiyo, ninakukaribisha katika mwendelezo wa simulizi inayojulikana kwa jina la Penzi Butu, ikiwa ni sehemu ya 9 baada ya kuikamilisha sehemu ya 8. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Nadhani nikukumbushe mambo machache kutoka kwenye sehemu ya 8 tunapoiendelea sehemu ya 9. Sehemu ya 8 tuliishia eneo ambalo mke wake na Martin, yani Martha pamoja na Martin, walikuwa chumbani wamepumzika. Lakini muda huo Martha alikuwa anahitaji kushiriki tendo na mume wake. Muda huo mume wake aliona mke wake hayuko kwenye maandalizi mazuri ya kumpa muudi na mzuka wa kufanya kitu hicho. Kwa hiyo alikataa akisema kwamba hajisikii kufanya chochote mpaka mke wake atakapoamua kubadilisha muonekano aliyokuwa nao. Ni nini kitakachoendelea katika simulizi inayofuata leo, sehemu ya 9? Karibu tuweze kuangalia nini kiko ndani ya sehemu ya 9. Mimi ninaitwa Genius Amon, natokea hapa Empire Studios. Tunaanzia pale pale chumbani wakiwa bado wako kwenye mabishano, mwanamke Martha akiwa bado anahitaji kushiriki tendo, lakini mume wake akimwambia hataki na hawezi kushiriki tendo katika muonekano ambao Martha amejifunga vitenge kana kwamba anaenda kulima. Martha alimwambia Martin alimwambia mke wake, kama utaendelea kunisumbua nitanyanyuka na kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Lakini mke wake alimwambia hauwezi kufanya hicho kitu. Martin akamwambia, unakataa, unasema siwezi kufanya hicho kitu? Martha akamwambia, kama unaweza kufanya jaribu uone. Martin kweli alinyanyuka akitaka kuondoka. Mke wake alimkamata kana kwamba wanapigana mieleka. Martin akamwambia, hebu niachie mimi. Unajua nitapiga makelele hapa, majirani waje kuangalia unachonifanyia. Lakini Martha akasema, siogopi kwa sababu niko ndani kwangu. Piga makelele tuone kama kuna mtu ataingia. Nyote wewe na wao watakaoingia nitadili na nyie. Nitawakunja. Martin alipiga kelele kweli, lakini mke wake alirudia kusema, lione linavyopiga makelele kama ng'ombe eti. Huna hata aibu. Martin alirudia kupiga tena kelele lakini Martha alimwambia, hivi nikuulize, hivyo unavyopiga makelele watu wakija hapa utawaambia kinachokufanya upige kelele ni nini? Martin alitulia kidogo. Martha alikuwa akimsikilizia. Martin ameoa mwanamke kiboko, mwanamke ambaye anajua namna gani ya kumpeleka mtu anavyotaka. Sijui kama mwanamke huyu ungemuoa wewe ungeweza kuishi naye vipi, au kama angelikuwa ni mwanaume wa namna hiyo ungeishi naye vipi? Ni mwanamke ambaye kila kitu anajua kukipeleka kwa nguvu. Yeye ajui watu wanajisikia vipi wala wanasema nini, hajui na wala hataki kujua. Tunahamia siku, tunahama kutoka kwenye siku moja na kwenda kwenye siku nyingine inayofuata. Siku ambayo mwanamke Martha alikuwa anatoka sokoni na kurudi, alikuwa anaelekea no, alikuwa anatoka nyumbani anaelekea ofisini. Ndio, alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda ofisini akiwa amepanda kwenye bajaji. Bajaji Ambaye alikuwa inaendeshwa na kijana mmoja mdogo mdogo hivi, alikuja kumshusha maeneo ya getini, geti ambayo ilikuwa linafanana na nyumbani kwake. Martha alishuka na kuchukua shilingi 5,000 akampatia huyu kijana aliyekuwa anaendesha bajaji. Huyu kijana alichukua shilingi 5,000 akatafuta chenji na kumrudishia shilingi 2,000. Lakini Martha alishangaa na kumuuliza, mbona unanipa shilingi 2,000? Huyu kijana akamuuliza, kwani nilitakiwa kukupatia shilingi ngapi? Martha akasema, unatakiwa kunipatia shilingi 3,000, bado shilingi 1,000. Huyu kijana akashtuka kwa kushangaa. Pia alishtuka huku akiwa anashuka kwenye bajaji. Alisimama karibu na Martha alipokuwa amesimama Martha, akamweleza kwa utaratibu, kutoka kule nyumbani kwako mpaka kufika hapa huwa ni shilingi 3,000, na bajaji zote zinajua na hata wateja wote ninaamini wanajua. Maeneo ya kule nyumbani kwako mpaka hapa ni mbali. Martha alimuuliza, una maana gani? Hebu sikiliza, acha utani. Mimi ninahitaji change yangu. Shilingi 3,000 bado shilingi 1,000 hapo. Change yangu ni shilingi 3,000. Huyu kijana akamwambia, nauli ni shilingi 3,000, sio shilingi 2,000. Kijana huyu aliongea huku akiwa anaingia kwenye bajaji, lakini kabla hajaingia vizuri alidakwa juu juu na huyu mwanamke. Martha alimvuta shati na huyu kijana akarudi nje, lakini huyu kijana alisema, mama, hebu niachie. Unajua mimi ninakuheshimu kwa sababu wewe ni mwanamke. Martha alimwambia kwa mshangao huku akiwa anajitutumua, akiwa anaweka pochi yake chini. Unasema unaniheshimu kwa sababu mimi ni mwanamke? Huyu kijana kabla hajakaa sawa alishtukia anadhabuliwa kibao. Hakuamini kilichotokea. Kabla hajakaa sawa, ghafla mwanamke Martha alimzoa mtama na kumwangusha chini. Akapanda juu yake, akamshika tai huku akiwa anamzaba vibao, akikagua kwenye mifuko yake ili aone kama anaweza kupata chenji yake. Kijana huyu alikosa ujasiri. Alikosa ujasiri wa kuendelea akibishana na mwanamke huyo. Alikuwa akishangaa na kubaki kuomba msamaha akiwa anatamani kuachiliwa uhuru, lakini si kwa mwanamke Martha. Akishaamua lake ameamua. Ndiyo. Kwa bahati nzuri, kipindi Martha anamkaba huyu kijana alikuwa amelazwa chini. Huyu kijana alikuwa amelazwa chini. Mwanamke huyu ambaye ni Martha alikuwa juu yake. Kijana alipiga kelele. Mume wake Martha alikuwa akikatiza eneo hilo. Alikuwa nadhani nje ya geti kama akwenda kuitwa. Hakuamini. Alishangaa. Alikuja anasema, ni nini kinaendelea hapa? Nini kinachoendelea? Unajua yani unajua hata Martin mwenyewe alibaki kwenye mshangao mkubwa. Martin alipofika na kujikuta anajawa na hasira na kupaniki, alimwita mke wake kwa hasira, Martha. Martha alipoitwa kwa mara ya kwanza ni kama alishtuka, hakuamini kama ni sauti ya mume wake iliyomwita. Alitulia kwanza kusikiliza, mara ghafla alisikia jina lake linaitwa kwa mara ya pili, Martha. Martha aliongea peke yake akisema, ni yeye kweli? Nimesikia sauti yake. Alinyanyuka akimwacha huyu kijana huku Akiwa anajifunga vizuri kitenge chake ambacho kilikuwa kimeanza kufunguka. Muda huo Martha hakuwa peke yake. Martin hakuwa peke yake. Alikuwa na binti mmoja, nadhani alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wake wa ofisini. Martin alimuuliza swali la kwanza mke wake akisema, hiki ni nini unachofanya hapa? Martha alikuwa anatafuta neno la kumwambia mume wake, lakini alikuwa na kigugumizi. Martin alirudia kuuliza swali tena, ni kitu gani unafanya hapa? Martha alisema, huyu kijana, Martin alimuuliza tena, kijana kafanya nini? Yaani unapigana mbele za watu hadharani? Lakini Martha hakuwa na jibu. Hakuwa na jibu la kumpa mume wake. Hata Martin alikosa la kuongea. Alihisi kuchoka kwa ghafla. Ile kijana alinyanyuka na kupanda kwenye bajaji yake huku akiwa anamwambia huyu mwanamke, nimekuheshimu kwa sababu wewe ni mwanamke. Huyu kijana alipokuwa anaongea hivyo, Martha alitamani kumrukia tena, lakini kabla hajafanya hivyo alisikia sauti ya mume wake ikiongea na huyu kijana. Kakaangu, samahani. Nakuomba sana samahani. Kijana alipanda kwenye bajaji yake na kuwasha bajaji, huku Martin alimwambia mke wake, songa mbele. Mwanamke alitaka kuongea na kujitetea, lakini Martin hakuweza kumpa nafasi ya kutaka kusikiza lolote. Aliongoza kwenda mbele huku akisema, nimesema songa mbele. Martha alipiga hatua ya kwanza kusonga mbele akielekea maeneo ya getini, kwenye geti la ofisi ya mume wake kuingia ndani, lakini alirudi akikimbia. Alikumbuka ameacha mzigo kwenye bajaji. Alichukua mzigo huo huku akifoka na kumfokea huyo kijana. Martin yeye aliondoka na kuingia ndani. Binti aliyekuwa amesimama pale akiangalia hiyo show aliendelea kusimama akimwangalia mwanamke huyo na kushangaa akijiuliza ni mwanamke wa namna gani mwenye ujasiri wa namna hii. Hakuwahi kukutana naye. Hii ilikuwa ni sehemu ya 9. Nini kitakachoendelea katika sehemu ya 10? Je, Martha baada ya kuingia ndani atakutana na nini kutoka kwa mume wake ambaye inaonekana amejaa ghadhabu na hasira kwa sababu amemkuta mke wake anapigana hadharani? Watu wanamheshimu Martin katika huu mtaa na nje ya hapo, wanajua jinsi alivyo na utajiri. Ni mtu anayejiheshimu, anafanya kazi kwenye kampuni yake kubwa alionayo. Nini kitakachoendelea? Hii ilikuwa ni sehemu ya 9. Sasa tukutane kwenye sehemu ya 10 ili iweze kutuambia nini kitakachokuwa ndani ya simulizi hii. Mimi nimekamilishia hapa. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.